SUMA JKT kama mlivyoambiwa ilianza miaka 41 iliyopita, na miaka 41 iliyopita ilikuwa na miradi mingi ndani ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini SUMA ya sasa ina miradi mikubwa ambayo inajitegemea, na ile iliyokuwa kwenye kikosi iliachia vikosi kwa ajili ya kuendeleza shughuli za vikosi. Kwa hiyo SUMA imeendelea kukua, imeendelea kuongeza ufanisi, tija, na kwa kweli kwa njia moja nyingine imeshiriki katika kuongeza pato la taifa, hasa katika upande wa kilimo na viwanda, ikiendana na sera ya serikali ya kuhakikisha kwamba uchumi wa kati tunaongeza viwanda zaidi. Kwa shirika limeendelea kukua kwa tija, na mimi kama mwenyekiti kwa kweli nalipongeza sana shirika katika hatua iliyofika, na ninaweza kuthubutu kusema kwamba yale malengo yaliyowekwa au makusudio ya kuanzishwa kwake na malengo yaliyowekewa yamefikiwa. Na sasa hivi changamoto kubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri zaidi kwa tija ili kuongeza msukumo mkubwa kwenye pato la taifa. Majukumu yake yanatekelezwa bila matatizo yote kwa ufanisi. Tuna wataalamu wa kutosha katika kila fani ambao wamesaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa shirika. Kwa hiyo ni shirika ambalo kila Mtanzania anapaswa kujivunia. Linafanya mambo ya kibiashara, lakini kwa upande wa serikali pia linatoa huduma. Na kwa sasa naweza kusema kwamba linafanya kazi kwa ubora, gharama nafuu, pamoja na wakati mwafaka. Kwa hiyo shirika limeendelea kukua na litaendelea kukua kwa maslahi na faida ya Watanzania. Malengo yetu ni hayo, kwa sababu kuna diplomasia ya kijeshi ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambao SUMA ni sehemu yake, lina mashirikiano na majeshi mengine. Kwa hiyo tunataka kuingia kwenye hilo soko. Lakini mkakati wa awali ulikuwa kwamba kujitosheleza kwanza kwa soko la ndani na kuhakikisha una bidhaa ambazo zinaweza zikashindana na nje. Na kwa soko la ndani lengo letu kubwa lilikuwa kwanza kupunguza gharama ya vifaa, kupunguza nchi kutegemea vifaa vingi kutoka nje, pamoja na kusisitiza ubora wa vifaa vinavyopatikana ndani kuliko nje. Kwa hiyo malengo yetu pia ni kutanuka kwenda nje ya nchi, kwenda kufanya shughuli zingine kwa kujitangaza. Kwa hiyo hilo liko lengo ambalo naamini litafikiwa.
Leo tunafungua maonyesho yetu tarehe 29 mwezi huu, ambapo maonyesho yetu ni kwa ajili ya kutimiza, SUMA JKT imetimiza miaka 41 tangu kuanzishwa kwake. Shirika lilianzishwa tarehe 1 Julai 1981. Kwa hiyo kwa leo tunatimiza miaka 41. Kwa hiyo katika maadhimisho hayo basi tunakwenda mpaka tarehe 1 Julai ndio tutahitimisha. Lakini kifupi, sisi SUMA JKT ni kampuni ambayo ina kampuni zake tanzu nyingi. Hivyo tulichokifanya sisi ni kwamba tumeonyesha bidhaa mbalimbali hasa katika sekta ya kilimo, ufugaji, viwanda, biashara na pamoja na huduma. Nikianza tu kwa ufupi labda katika sekta ya ujenzi. SUMA JKT imekuwa ikijishughulisha na ujenzi. SUMA JKT imekuwa ikifanya shughuli zake hasa ujenzi wa kimkakati, baadhi ya shughuli mbalimbali inayopewa na serikali. Kwa hiyo shughuli ya SUMA JKT katika upande wa ujenzi imefanya vizuri sana, kwa sababu imesaidia serikali kutekeleza sera zake. Kwa mfano, ujenzi wa ukuta Mererani umefanyika vizuri na serikali imeendelea kupata mapato kwa kutumia ule ukuta ambao tayari ulishatengenezwa. Pia tuna sehemu mbalimbali ambao tumetekeleza kwa ajili ya sera za serikali. Tukija upande wa viwanda, SUMA JKT imekuwa na imefungua katika miaka 41 imeweza kufungua viwanda vipya vizuri na vinaweza kuzalisha mali nzuri yenye ubora. Hata vile ambavyo viwanda tulivyoanza navyo huko nyuma bado tumevikarabati, vimekuwa viwanda bora. Kwa mfano kiwanda cha Ng'ombe Furniture Sasa hivi tumekikarabati, kimeitwa Suma JKT Chang'ombe Furniture Company Limited, inazalisha vizuri bidhaa kama mnavyoziona humu kwenye maonyesho. Nadhani mmeona maonyesho, bidhaa bora kabisa za vifaa vya thamani. Lakini ukiangalia kuna sekta vile vile ya viwanda, labda upande wa maji ya kunywa, tunazalisha product nzuri ya Uhuru Peak ambayo inafanya vizuri kwenye soko na inatia ajira. Unajua, ukizalisha bidhaa nzuri inafanyishwa biashara, na biashara ile watu wanauza, wanapata fedha. Kwa hiyo bado unachangia pato la taifa kwa namna hiyo. Lakini ukija sekta ya kilimo, Suma JKT imejikita kwenye kilimo kikubwa kwa kufuata sekta kulingana na maelekezo ya serikali. Suma JKT sasa hivi tumefungua mashamba makubwa kama Mgeta Plantation, shamba kubwa la umwagiliaji lenye vifaa vya kisasa ambao liko Morogoro. Kwa hiyo kwa namna hiyo, taifa kama taifa, katika sera ya taifa upande wa chakula tunasaidia usalama wa chakula ambayo na food security. Kwa hiyo taifa linakuwa sio taifa ambalo linapata njaa. Lakini vile vile katika sekta hiyo hiyo ya kilimo, Suma JKT katika miaka yetu 41 tumeweza kuleta mradi mkubwa kabisa wa Suma JKT Agri Machinery Project ambayo inauza matrekta kuhakikisha kwamba mkulima anazalisha chakula kwa kutumia bidhaa hiyo kwa kisasa zaidi, sio kwa kutumia jembe la mkono tena. Kwa hiyo uzalishaji unaongezeka. Tanzania inakuwa na chakula kingi kwa sababu kinazalishwa kwa ubora kwa kutumia mitambo ya kisasa. Tukija upande wa ufugaji, Suma JKT nadhani mmekagua mabanda yetu, mmeyaona vizuri. Tuna kampuni yetu ya Sumaponics, wanaweza kufuga samaki vizuri kwa kutumia mitambo, kwa kutumia plastic materials, ambapo vitu vyote hivyo vimesaidia sana katika pato la taifa la mtu mmoja mmoja. Kwa sababu ukiangalia tumekuwa na mafunzo ya namna gani ya ufugaji wa samaki na namna gani ya kuwakuza wale samaki, lakini fundisho hilo bado linachukuliwa na mtu mmoja mmoja, anaenda kutengeneza mradi wake wa samaki ambao anapata kipato. Kwa hiyo tunasaidia jamii ya Kitanzania kwa namna hiyo. Kwa hiyo Suma JKT katika muda wote tukizungumzia miaka 41 imefanya mambo makubwa hasa ya kusaidia jamii ya Kitanzania na kuinua kipato cha Mtanzania mmoja mmoja na Tanzania kwa ujumla.